Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wa Sultan Online TV, leo nataka nikupe faida ambayo itakusaidia wewe kukuondoa katika dhahama ya watu wabaya wanayekuandama. Hii ninayokupa hili ni pigo kwa wachawi. Hii ni kichapo kizito kwa wachawi. Ndio maana huwa mara nyingi sana nikisema kufanya hii huwa naita kichapo kikubwa kwa wachawi. Wachawi mjiandae kula kichapo. Na we ndugu yangu ukaitumia klipu hii, ukatumia kama nitakavyokuelekeza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtaani kwako watakuheshimu. Heshimika mtaani kwako kwa kichapo hichi. Maana yake watu wabaya wote watakuheshimu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watakuogopa kwa sababu wanajua kabisa kwamba tukimgusa yule mtu tunachezea kichapo. Kichapo hichi kinapatikana vipi? Kwa kutumia jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ya Zul Jalali wal Ikram. Ya Zul Jalali wal Ikram. Hii ukiitumia unawachapa wachawi tena kichapo kilichokuwa cha maana, hawatokusahau kwenye maisha yao. Usipate tabu ndugu yangu, leo nakuelekeza vile vile kuwachapa, lakini pia kufunga ndimi zao. Maana yapo unaposema kwamba ukishawatandika wale, unafunga na ndimi zao, wataacha kukufuatilia fuatilia, wataacha kukusemasema kwenye midomo yao. Funga ndimi zao. Nini unachotakiwa kufanya? Ukifunga ndimi za washirikina wakachezea kichapo cha maana, kwa sababu wewe huna nia mbaya, lengo lako kubwa ni kujikinga kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi watandike hawa. Umefanyiwa uovu, umechoka, sasa unataka kutembeza kiboko kwa maadui zako, kwa idhini ya Allah, tumia jina ya Zul Jalali wal Ikram. Ya Zul Jalali wal Ikram. Unatumiaje sasa hii ya Zul Jalali wal Ikram? Unachokifanya wewe, utalisoma hili jina ya Zul Jalali wal Ikram. Kama unataka kuwachapa sasa, kuwapa pigo wale wabaya, tumia ya Zul Jalali wal Ikram mara 99 kwa idadi ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utatumia mara 99 ya Zul Jalali wal Ikram, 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 ya Zul Jalali wal Ikram. Utatumia kusoma hilo jina mara 99. Ukimaliza baada ya hapo, utasoma katika siku za witri. Siku za witri. Maana yake tunaposema siku za witri, utasoma kwa idadi kuanzia siku 3, siku 7, 11 ama 21. Wewe sasa uwezo wako, una uwezo wa kufanya siku 3, basi fanya siku 3.
Una uwezo wa kufanya siku 7, basi fanya siku 7. Una uwezo wa kufanya siku 11, basi fanya siku 11. Una uwezo wa kufanya siku 21, basi fanya siku 21. Maana yake kwa nini sasa? Siku 3 ina ubora, siku 7 ina ubora zaidi, siku 11 ina ubora zaidi, siku 21 ina ubora zaidi. Kwa hiyo kama unahitaji la kwako liende, utajua hapa mwenyewe kwa idadi yako utakwenda siku ngapi. Acha uvivu. Hii ni pigo, utatumia mara 99 kwa idadi ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tazama, ukishafanya hayo sasa kwa idadi hiyo, kwa muda wa siku hiyo, alafu kisha kaa tazama video. Ninaposema tazama video, vijana wanasema tazama video. Tazama wale maadui wanavochezea kipigo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kipigo watachokichezea, watachezea kipigo cha maana, kwa sababu ukilitumia hili jina ya Zul Jalali wal Ikram, tambua kabisa maana yake tayari unaenda kudhibiti, unakwenda kuwadhibiti maadui, wanakosa upenyo maadui wa kuweza kukuingia, na akigusa kama mithili amepigwa na shoti ya umeme, alafu shoti yenyewe sasa ni shoti ya ile waya umekung'ang'ania, kwa hiyo unahangaika, sio ile unapigwa shoti unarushwa. Ya Zul Jalali wal Ikram. Lakini vile vile hiyo inatumika kwa ajili ya kuweza kupiga, lakini kama unataka kufunga ndimi zao, unataka kufunga ndimi zao, utatumia Ya Zul Jalali wal Ikram. Kama unataka kufunga ndimi zao, mfano inafika mahala kuna watu hautoki midomoni mwao, hutoki midomoni mwao. Kidogo umetoka zako umekinunua hichi, tayari mtu mbaya anakaa, yule kijana anajifanya anajua, umevaa vizuri, mara yule kijana anajifanya, yani maana yake wao wanapenda sijui wakuone muda wote hupo kwenye hali gani, ndio furaha yao. Wakikuona umefanya kitu kizuri tayari wanakuundia tume. Ukiona wamefanya kitu hichi hapa wanakuundia tume, ili mradi tu wakurudishe nyuma. Umejenga kijumba chako, wao watakuja, watakuundia tume, watakisotea, watafanya hivi, ili mradi kuhakikisha wanazidi kukuzima nuru yako. Funga ndimi zao kwa Ya Zul Jalali wal Ikram, kwa jina la Mwenyezi Mungu Ya Zul Jalali wal Ikram. Funga ndimi zao kwa Ya Zul Jalali wal Ikram. Soma mara 63 tu kwa siku zile zile za witri, siku 3, siku 7, 11, 21. Wewe na wewe vile vile utaangalia kama utasoma siku 3 au utasoma siku 7 au utasoma siku 11 au utasoma siku 21. Lakini lengo unataka kufunga ndimi za wale wanayekufatafata, basi tumia Ya Zul Jalali wal Ikram, soma mara 63 kwa siku za witri. Utafanya hivyo. Ukifanya hivyo ndani ya siku hizo hapo 3, 7, 11, 21, wallahi hautosikia tena kusemwa semwa na watu wabaya ama kusemwa semwa kwa ubaya, kwa idhini ya la ilaha illallah. Hii nimekupa faida ya Zul Jalali wal Ikram, ya Zul Jalali wal Ikram. Funga ndimi zao, piga wachawi kipigo kikubwa kwa ya Zul Jalali wal Ikram. Yani hata wewe hapo kama unaandika haya maneno, andika piga wachawi kwa kipigo kikubwa kwa kutumia ya Zul Jalali wal Ikram. Hii nimekupa ni siri kubwa, yani ni siri kubwa katika jina ya Zul Jalali wal Ikram. Tumia hii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utanikumbuka, lakini utaepukana na hadha ambayo inakukuta katika mji wako ama katika maisha yako. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.